Niseme asante sana kwa kuwa mtazamaji kwa kuzidi kutufuatilia kila uchao kila siku, na sasa hivi tena kwa mara nyingine ama kwa mara nyingine tena tuko ndani ya Nyali Cinemax. Tumekuja kutazama hasa uzinduzi wa filamu hii ya Zahma, na sasa hivi ninavyokuambia tayari uzinduzi umeisha, lakini vile vile niko naye hapa set designer Patoo ambaye tutakuwa tunaweza kupiga naye story atujuze kumeendaje ndaje, aha, na mambo yatakuwaje kwaje. Nakumbuka kwamba tulikuwa naye, lakini cha msingi hakikisha kwamba una subscribe iwapo hauja subscribe, wakati ni sasa. Mwamba,
Niambie.
shwari, nakuaje?
Safi sana.
Safi mwanangu, nakuona umerelax vizuri.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Bana, nimetuliza nafsi na nashukuru sana kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ukijituma naye pia atakusaidia.
Kabisa.
Bila shaka tumejisaidia vya kutosha, na kama unavyoona Mwenyezi Mungu anafanya maajabu yake.
Kabisa.
Tupo ndani ya ukumbi wa Nyali Cinemax ambapo tumejumuika kuizalisha ama kuizaa ama kuipokea ile filamu yetu ambayo tulikuwa tunakutangazia kwa muda mrefu sana, almaarufu Zahma. Zahma leo tarehe 13 mwezi wa 5 ndio imetazamwa rasmi na watazamaji kutoka mbali mbali Kenya nzima. Kwa hiyo nataka kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili ni kushukuru wewe mtazamaji wangu, shabiki, mpenzi wa filamu na tasnia nzima ya sanaa. Leo sitakuwa na mengi ya kuongea isipokuwa tu ni kutoa shukrani na furaha ambazo labda wewe uliyoko nyumbani hujaziona leo. Tupo ndani ya ukumbi wa Nyali Cinemax na tumetembelewa tena na wenzetu wa Radio Kaya wanavyotupenda na kujitolea, wametoka mbali sana Kwale, kama unavyoona kitovu cha Umoja wa Pwani. Bado hii ni Pwani, ndio maana kitovu bado kimezaliwa hapa. Kwa hiyo leo kumetokea watu ambao hatukuwahi tarajia kama watatokea. Niliulizwa swali kwamba namfahamu Daudi Anguka. Nashukuru sana sana sana, nimemwona kwa macho yangu, tumeongea naye, nimepiga naye picha na natamani angekuwa karibu ningemvuta katika hii show, ila hayupo kwa sasa, ana shughuli zingine ndani zinaendelea. Na nisikupotezee muda sana mtazamaji, nataka kukuambia kwamba mazuri yanakuja zaidi ya Zahma. Mazuri zaidi ya Zahma yanakuja hapo njiani kama nilivyokuambia kwenye interview ya kwanza. Jina bado sijataka kukwambia, lakini wewe mwenyewe unalifahamu, naitwa Kassim almaarufu set designer wa Zahma the film. Sijui nikupe pongezi kiasi gani kwa kutafuta muda wako maalum kwa kutusikiliza na kututazama, lakini pia nawe kule nyumbani usijali, kwa sababu Zahma itakujia, tutaipeperusha kwa njia ya kila aina. YouTube tutakuwekea katika mitandao ya TikTok, yani kila mahali utaiona. Kwa hiyo sidhani kama una hofu ama wafaa kuwa na hofu ya wewe kusema kwamba sijahudhuria Zahma basi ukajiambia kwamba nimekosa uhondo. Hapana, uhondo unakujia kule kule nyumbani. Ndio.
Alright. Labda pengine bro, kwa maelezo yako ina maana kwamba filamu hii imeweza kuzinduliwa katika experience ile ama katika matarajio yale ambayo ulikuwa unatarajia siku zote.
Da, ni zaidi ya experience.
Zaidi ya experience, zaidi ya expectation.
Kwa sababu nilivyokuelezea expectations, ndio matakwa ama matarajio. Tumetokea watu yani wa idadi kubwa sana. Tumejivunia kwa kuwa hata yule anayekuwa waziri wa vijana na sanaa hapa Mombasa, Bwana Kenneth Ambani, yupo hapa, tuko naye leo katika hii shughuli. Amejitokeza na kutupongeza vikubwa sana.
Right.
Tumepokea ujumbe kutoka kwa rais wetu William Ruto, ametupongeza vile vile. Tumepokea ujumbe kutoka kwa gavana wa Kwale Mama Achani, tunakushukuru popote ulipo na tunaomba uisaidie sana Zahma na uipongeze sana Zahma na usaidie yani kikosi kizima cha sanaa katika Zahma. Labda tu nitoe tena shukrani kwa manager wa Radio Kaya kwa sababu alitufanyia radio interview live, kumaanisha hii ni moyo amejitolea tu kutuonyeshia kwamba anatujali na tumeshukuru sana kwa hilo. Na hizo ndizo expectation ambazo sikuwahi zitarajia kama zitakuwa.
Alright.
Ndio.
Mimi bro, sitaki kupotezea muda kwa sababu kikubwa umekizungumza, lakini tuongee tu what next after this.
Kwa Kiswahili wanasema ni nini baada ya hii?
Kabisa.
Na kurudisha kwenye mstari unaosema kuna maisha baada ya tukio.
Asante.
Kuna mengi baada ya tukio. Baada ya Zahma tunatarajia wewe mtazamaji tukuletee kwanza katika mitandao itazame. Pili, tunakualika mara ya pili. Tutakuwa na launching yetu tena. Tutafanya Swahili Pot, na hii hatukwambii kwamba ni surprise, lakini itakuwa kama surprise. Pesa ama kiingilio tutakwambia kama surprise. Hili najua utalifurahia na natari uwe tayari nalo, yani kiufupi.
Ndio.
Alright, niseme asante sana bro, na pia pongezi sana kwa kazi nzuri ambayo mnazidi kufanya. Wewe kama set designer, ninavyokuangalia pia umejidesign eh?
Aya, nashukuru kujibambanya bambanya hivyo hivyo.
Eh, muhimu sana.
Tuonekane kama wale wanaoonekana, kwa sababu tulikwambia katika interview ya kwanza haichukui kitu chochote kuonekana kama wabongo wa Nairobi, isipokuwa kujituma na moyo wako na kuaminisha kwamba hichi kitu kitaweza kufanana na chochote ambacho unahitaji.
Kabisa.
Kwa hiyo mtazamaji pale nyumbani, ukiona jambo lako lianze ndani ya moyo, mtangulize Mungu na kila kitu kitakuwa sawa.
Kabla nimalize bro, umemsikia bwana Kenneth Ambane, kuna neno amelitamka pale, akasema kwamba hili ama hii Zahma ni zaidi ya filamu. Unachukuliaje neno lile?
Amenishtua sana kusema hivyo, na mimi mwenyewe pia nikapata taswira ya haraka haraka kumaanisha Zahma ni zaidi ya filamu. Mstari wa kwanza naweka Zahma akisema ni zaidi ya filamu, kiufupi Zahma ni maisha, Zahma ni funzo, Zahma ni mwalimu, Zahma ni mzazi, Zahma ni taswira, Zahma ni kesho yako mtazamaji. Hivyo ndio naweza sema.
Asante sana bro kwa muda wako. Let's talk to mtazamaji pale, unamwambia nini ukimalizia?
Shukran za dhati kutoka kwa kila mtu ninayemrepresent, na hii haijaishia hapa. Tuko na wewe mtazamaji, kwa sababu tunakupenda, tunakujali na tunakuthamini kwa hali yoyote. Usikose kutazama launching ijayo, kwa sababu itakuwa live kama vile unavyoona hii. Karibu sana katika ukumbi wa Zahma Nyali Cinemax, bado shughuli zinaendelea, hujachelewa, kuna vikubwa vinakuja baada ya hii. Karibu sana.